Mpatile Bwana makofi wakati anakuja mtumishi wa Mungu. Karibu ya kumfundisha.
Amina. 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 Amina, amina. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi mchana wa leo nina furaha kwa ajili ya kuweza kufika mahali hapa. Hakika ni kwa wema wa Mungu kwamba tukapate kuweza kukutana mahali hapa, kwa maana kila jambo hutendeka kwa kusudi, na ilimpendeza Mungu kwamba kwa siku ya leo tukapate kuweza kukutana ili tukanene mawili matatu ambayo yanamhusu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kabla niingie kwa kuzungumza habari za neno la Mungu, ninataka kwanza nichukue nafasi hii nikapate kuweza kumshukuru mchungaji Karisatoya. Anaitwa Richard Karisatoya. Kwa kweli ni kwamba yeye ni mchungaji, mimi si mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mchungaji. Unajua watu wengine huwa wanafikiria pengine mtumishi wa Mungu ama mchungaji ama huwa anakaa hivi na hivi. Kuna vile watu huwa wana mitazamo yao, lakini mimi ninajieleza tu kwamba katika kitengo kile nilicho mimi si mchungaji, lakini yule mzee ni mchungaji. Kwa hivyo ninamheshimu kama baba. Ningekuwa ninakaa katika sehemu hii, ni kwamba mimi ningekuwa niko chini yake, ningekuwa mshirika wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninamshukuru sana kwa ajili ya kunipatia nafasi hii. Si kwa kuwa mimi bora sana ama ninastahili, lakini kwa kuwa ilimpendeza Yesu nikapata kuweza kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natambulisha kwa majina ine wa Rogers Rua Chenda usimugengenge Mungu. Kwa hivyo chimidzi chenda na chimani ni mtihana kwamba lugha zosi za mizichenda naweza kuzielewa, ela mara nyingi kwa sababu ya faida ya anchini ambao wanautukira ujumbe huu, labda ninanena sana Kiswahili. Ana mtu aliyekaelewa Kiswahili? Ana mtu ambaye labda nchigomba lugha hiyo ya Kiswahili undakala kaelewa? Osini wanaelewa samba eh? Nindahumira lugha hiyo sana sana hata ichikala ndaingiza maneno gachikwe uo ambako chila mwenga unagaelewa, lakini nindahumira lugha hiyo kwa sababu kuna anjine pia waliokonze ambao wanahenza kupata ujumbe huu. Nafasi ingine ndamshukuru ndugu yangu haha ambaye yune wa Manje kuzimanya na siku ya leo sikarire na mmanya, lakini kwa sababu ya mazungumzo na garau gosini uzigoweza kupatana nago, ni kwamba ni ndugu yangu na ninamheshimu here mwenyeji wa haha na mkaji wa sehemu hii. Kwa hivyo Mulungu akubariki sana mtumishi Manje.
Amina. Amina.
Na kana ndugu yangu mwingine harahu newa Josefu ambaye pia naye yuna chitengo cha kwakwe ambacho nenderera kuzigonya kumanyana na hosini watumishi ya Mulungu. Kwa hivyo lazima niwape heshima kwa sababu chamba siya mimi siweza kwema haha. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kusimama hapa kwa sababu kama hawa wasingeweza kunipatia hii fursa na hii nafasi, mimi singeweza kusimama hapa. Ningesimama kama nani? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa wamenipatia nafasi hii kwamba nikaweze kutumika katika kitengo hicho, basi ninanena kile ambacho Bwana ataweza kuniruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia nitamkumbuka kuna ndugu pale amesema anaitwa Pitagona. Tumejuana tukiwa huko ndani. Sisi sote tuna mhubiri mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia nisimsahau babangu hapa anaitwa Kenga ambaye ndiye mwenye boma hili. Kwa kweli ni kwamba isingekuwa yeye huenda Felix asingetokelezea, lakini kwa sababu zake amepata kuwako mahali hapa, tumekutana na huyu na amekuja kutukutanisha na familia. Kwa hivyo Mungu akubariki sana babangu, kwa sababu kuweko wewe tumepata kuweza kukusanyika mahali hapa. Alafu kuna mwenye kutualika tufike hapa ambaye ni ndugu yetu Felix. Felix ni ndugu yetu ambaye tunashiriki naye tukiwa mahali kule. Kuna kanisa pale Bombolulu ambalo linaitwa The True Gospel to the World, yaani injili ya kweli duniani. Tuko pale Bombolulu, tunamhubiri Yesu mahali pale. Sasa tumekutana na huyu ndugu pale. Naweza sema labda mimi nikiingia katika hilo kusanyiko, huyu tayari alikuwepo. Kwa hivyo huyu pia naye ni mkubwa wangu kulingana na hiyo hali ya kufika pale kwa kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anasema kila mtu alimgawanyia, yani alimgawanyia kiwango cha sehemu ama ile niseme ni imani ama ni huduma, kila mtu alimpatia sawasawa na kiwango chake. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wenyeji wote ambao wametuzunguka, wamama wanaofanya kazi mbalimbali ambazo yote ni kwa ajili ya sherehe hii ya kufurahia na kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo lote lililotendeka. Hivyo ninasema Mungu wa amani apate kuweza kuwatenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikianza kuingia kwa mambo ya mahubiri, ningemwomba ndugu yangu Manje apate kusimama, nikabidhi kwa Bwana, nenda ukaombe ili Mungu akanitangulie, maana bila mimi siwezi.
Amina. Asante sana. Nataka tushukuru Mungu ni kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu tunakushukuru mchana wa leo kwa sababu neema yako inatosha. Ndiposa amesimama mtumishi wako uliyemteua ukamtia mafuta kwa ajili ya siku hii ya leo. Baba, anaenda kuleta neno lako kwa ajili ya shukrani hii siku ya leo. Naomba Mwenyezi Mungu amtumie tu kama chombo. Wacha maneno yako yote uliyoyapanga, Mwenyezi Mungu kayapitishie kutoka kwake, ili sisi tulioko hapa Bwana Yesu tukaweze kupokea kutoka kwake. Mungu, tunambariki mbele zako, kalibariki neno lako Mungu, kamjalisie mahali popote atakapokuwa anahitaji Mfalme, ukamtumie sawasawa na mapenzi yako Mfalme. Pepo yale ambayo yanaweza kutatanisha ili asilete habari sawa sawa unavyomtuma, tumeyatambua sasa hivi, tunaendea kinyume na kuianza kuyafisha katika jina la Yesu. Mchana wa leo tunaufanya ukawe huru, wacha neno likaweze kutujenga na kutuimarisha na kutupatia hatua katika ufalme huu na hata ule ujao. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, muweka mtumishi wako mbele zako na kuomba na kuamini.
Amen. Basi ningeomba kila mtu atafute mahali pazuri akae ili tukapate kuweza kula chakula hiki pamoja. Ninaamini kwamba kila mwanadamu aliyekuja duniani ana umuhimu wake ama kuna lengo ambalo Mungu alimleta huyo mtu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikisema hivyo ninamaanisha hivi, ninamaanisha kwamba inaweza tokea ikawa labda yale nitakayoyanena kuna vile labda hayatakugusa ama labda hayatakujenga, lakini kuna mtu ambaye atajengwa. Ama ninaweza nena katika yale maneno yote nitakayonena, labda ukakosa kujengwa na yale mengine, lakini ukajengwa na moja. Kwa hivyo ninaamini kuweko kwangu mahali hapa, kama utanisikiliza kwa makini, hautakosa kitu cha kubeba. Bwana Yesu asifiwe. Hautakosa kitu cha kubeba kwako nyumbani. Kwa sababu gani? Unaweza enda mahali hata ukakuta kuna wenda wazimu, lakini yule mwenda wazimu ukimsikiliza vizuri, anaweza kuwa anaongea maneno mengine yakawa ya thamani, kwa sababu Mungu humtumia mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe nisikilize tu, inaweza tokea katika ile gusagusa yangu hapa na pale, kuna mengine labda yatakukwaza ama yatakuchukiza, lakini unaweza pata kitu kimoja cha kubeba. Basi ninapopita pita katikati ya maandiko pengine moja, mbili, tatu, kwanza labda niwaeleze karama yangu. Mimi sana sana hupenda kuzungumza, si mhubiri, mimi hupenda kuzungumza. Kwa hivyo nitapita katikati ya kifungu nikieleza na labda kufafanua ili ndugu yangu akapate kuweza kujengeka kwa ajili ya jambo fulani. Nimesema niko pale Bombolulu, lakini kuna mchungaji yuko pale anaitwa Charles. Kwa hivyo mimi niko chini yake, na kuna watu ambao wako karibu sana na mchungaji ambao wao nimewaacha huko, lakini katika wale wasaidizi ama kile kitengo cha ofisi, kama vile Musa alivyoshauriwa na mke wake Yethro kwamba akachague wazee atakaosaidiana nao katika basi mimi Yule pia naye ana wazee, ambapo kati ya wale wazee walioko pale kwa ofisi, ambapo baadhi ya mambo ambayo hutendeka katika lile kanisa ni kwamba mimi kuna mengine huwa ninahusika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niko chini ya mchungaji Charles Ongoro, amenituma hapa ili nikuje nipate kumwakilisha. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kila jambo linalotendeka hutendeka kwa kusudio lililo jema, kwa sababu kwa ajili ya tendo hili basi tumekuja tumepata kukutana. Hivyo utanisikiliza, labda katika yale nitakayokuwa ninazungumza unaweza kupata kimoja utabeba kwako, ama utaweza kufikiria na kutafakari. Na nikishamaliza kuyanena yale, hapo mwisho kama muda utaniruhusu nitakuacha na tafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anamgilia mamwenga wamba nikiamba idzanona siambire itsinzwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anamba nikiamba idzanona siambire itsinzwe. Kwa hivyo kala ndakala nikutsinzwa ungaitsinza uwe. Kwa sababu ng'ombe yolagwani chala chani cha mwenye, si ndio eh? Kwa hivyo nitakuacha na tafakari, wewe utabaki ukitafakari kuhusiana na yale ambayo nitakuwa nimeyanena. Labda kama utakuwa kuna mtu atakuwa na swali, labda tutaulizana hapo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tukaingie kwa maandiko kwa ajili ya sherehe hii. Kusema hilo kweli, nimesema kwamba kila jambo litendekalo huwa na kusudio. Kwa maana wacha nikupatie taswira. Watumishi wa Mungu wale walio, tuseme walio wazuri ama aliyeokoka kikweli. Nikisema aliyeokoka kikweli ni kwamba kuna watu ambao huwa yuko mguu ndani mguu nje. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nikizungumza hilo si jambo la kigeni. Ni kwamba kuna watu ambaye anaweza kuwa yuko mguu ndani mguu nje. Yaani leo anasema Bwana Yesu asifiwe, lakini kesho unampata kwa mganga akihudumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inazungumzia huyu mtu ni kama hajamwamini Yesu kikweli. Lakini wale ambao wamemwamini Yesu kikweli huwa wanamtatiza sana shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kumtatiza sana shetani, na katika ile hali ya kumtatiza shetani, shetani huita bunge, kwa sababu shetani anawatenda kazi. Ndiposa kuna wapepo na kuna mtu anaweza kupagawa ama akapewa jukumu ambalo ni kwa ajili ya kumwakilisha. Ndiposa kuna watu ambao tuko nao duniani, lakini hao watu wanamsaidia shetani kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huita mkutano alafu akasema, mchungaji Karisa anabomoa ngome zetu. Mchungaji Karisa anabomoa ngome zetu. Tutafanyaje ili mchungaji Karisa apate kuanguka? Bwana Yesu asifiwe. Ni bunge hilo, ni mkutano umewekwa. Kuna mtu hapo anatakiwa apewe jukumu. Nenda ukafanya vyovyote utakavyofanya, lakini uhakikishe mchungaji Karisa ameanguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wajumbe watakapotumwa wanakuja kwa ajili ya mchungaji Karisa. Kwa nini? Kwa sababu Karisa akianguka hata wafungua macho wale wengine wakapata kuona. Kwa hivyo anapigwa yeye ili hawa wengine waangamie. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninaamini kwamba huenda Yesu amenisimamisha hapa ama amesimamisha mwingine, ikiwa ni kwa ajili anatafuta mtu mmoja akapate kuweza kuisikia Injili na akamkubali Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe nisikilize, tembea pamoja nami mahali nitakapofika. Nikifika mwisho ama nikiambiwa kwa nikinong'onezewa kwamba hapo mahali nimefika ni basi, nitaachia, nitawaaga. Bwana Yesu asifiwe. Ninazungumzia kwa habari ya sherehe hii. Sherehe tumekutana hapa kwa ajili ya jambo ambalo limetangulia kunenwa. Msichana huyu ni kwamba alikuwa yuko katika hali ya kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yuko katika hali ya kuangamia, lakini Mungu akapata kuweza kutuma malaika, akatuma malaika mfano ili akapate kuweza kufika mahali pale akamkomboe msichana huyu. Jambo hili kama kwa mfano kusingekuwa na yule mtu aliyekuwa karibu, kama mwenyewe alivyoshuhudia, ni kwamba labda huenda yangekuwa mengine, na kama labda tungekuja hapa tungekuja na kilio na sio kicheko.
Lakini sasa hivi tumekuja ikiwa ni kwa ajili ya jambo la kumshukuru Mungu na kuzidi kumshukuru kwa ajili ya yote aliyoyatenda, ili tupate kuweza kufurahi pamoja na yeye na yale yote ambayo Mungu ameyatenda, basi tukayahesabu kama baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka msomaji ukanisomee andiko kutoka kwa kitabu cha Zaburi 34 mstari wake ni wa 7. Tuone ni vipi mtu anavyotetewa na kupiganiwa, kwa sababu jambo hili halitokei tu hivi. Jambo hili huwa halitokei hivi, lakini huwa linatokea kwa sababu Bwana ana kusudio juu ya watu wake. Msomaji, Zaburi 34 mstari wake ni wa 7.
Moja.
Soma huo mstari mmoja tu.
Nitasoma Zaburi 34 mstari wa 7.
Ndio.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao,
Inasema kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo. Twende polepole. Inasema malaika wa Bwana hufanya kituo
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
akiwazungukia wale wamchao na kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. We huoni jambo la ajabu kwamba wakati ule yule msichana ameshatumbukia pale ndani na kukawa kuna mtu karibu ambaye alikisikia kilio kile na kazi ya uokozi ikaanza. Inasema kwamba malaika wa Bwana huweka kituo kwa ajili ya kuweza kuwazungukia wale wamchao na apate kuwaokoa. Kwa hivyo yule unayemuona wewe alikuwa ni mwanadamu, lakini kulikuwa kuna roho ya Mungu, kulikuwa kuna kazi ya Bwana alikuwa amepewa akapate kuweza kuitenda kazi ile ya kumuokoa msichana yule. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tumepata kukutana ili tukashukuru pamoja kwa ajili ya tendo hili zuri ambalo Mungu alilitenda katika macho yetu ama maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiendelea katika ujumbe wa kushukuru, nataka tuangalie kitabu cha Wakolosai 3. Tutasoma mstari wa 15 alafu utaruka uende mstari wa 17. Ninazungumzia kwa habari za kushukuru, kisha alafu nitasonga hapo mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 3 mstari wake ni wa 15, alafu utaruka usome mstari wa 17.
Nitasoma kitabu cha Kolosai mlango ni wa 3 mstari wa 15.
Ndio. Ndio, unasemaje?
Na amani ya Kristo
Na amani ya Kristo
yaamue mioyoni mwenu,
iamue mioyoni mwenu.
ndiyo mlioitiwa
Hiyo ndiyo mlioitiwa katika mwili.
katika mwili mmoja.
Ndio.
Tena iweni watu wa shukrani.
Tena iweni watu wa shukurani. Mnatakiwa muwe watu wa shukurani. Ni kwamba katika jema lolote lile unalotendewa unatakiwa kushukuru. Sasa katika hili jambo lililotendeka, ndio maana tumekutana tukapata kushukuru pamoja na kufurahi, kwa sababu Bwana ametenda jambo la ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ruka usome mstari wa 17.
Na nitasoma hiyo 3 na mstari wa 17.
Ndio.
Panasema, na kila mfanyalo kwa neno au kwa kila mfanyalo kwa kuwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Na kila mfanyalo. Lisome tena hilo andiko vizuri.
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo,
Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote
fanyeni yote kwa jina la Bwana wetu Yesu,
kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
mkimshukuru
Anasema mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Mungu Baba kwa yeye.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ibada ya kushukuru. Kwa hivyo tumekuja kumshukuru Bwana kwa ajili ya mema aliyoweza kuyatenda kwa ajili ya nyumba hii na mji huu. Hivi tumekutana ni furaha kwa kuwa amepata kumnusuru msichana yule. Bwana Yesu asifiwe. Alimtuma malaika wake ili akapate kuweza kulitenda jambo lile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kusonga mbele kidogo, nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Bwana alimuokoa msichana huyu, Sawa eh? Alimuokoa msichana huyo, na ndiposa sasa hivi wazazi wake wanafurahi. Sawa eh? Ndiposa hata na sisi pia watumishi wote waliofika hapa wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya hili tendo unajifundisha nini? Ndani ya hili tendo umejifundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya tendo hili lililotendeka wewe umejifundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unaweza kupata wanafunzi darasani wako wengi tu, wanaweza kuwa hata 50, alafu wanafundishwa kipindi cha muda mrefu, alafu inakuja siku moja au mbili au tatu zinakuwa ni za mtihani. Lakini ule mtihani ukishafanywa, hapo hapo ndani ya huo mtihani, darasa hilo hilo moja, kuna mmoja atatokea kigoli na mwingine atatokea namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnayaona haya, ni kwamba katika lile darasa ama katika yale mafundisho kuna yule alienda pale darasani akiwa amefuata yale ya pale darasani, na kuna mwingine alienda pale akiwa hakufuata yale ya pale darasani. Bwana Yesu asifiwe. Tukianza mbio hivi hapa za kuenda sijui tufike sijui ni shuleni, ni kwamba kati yetu kuna mmoja atatoka namba 1 na kuna mmoja atatoka wa mwisho. Ni kweli eh? Sasa katika tendo hili lililotendeka, je, tunajifundisha nini? Tunajifundisha nini? Kwa sababu kila linalotendeka huwa kuna fundisho hapo ndani. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 9 kuna jambo limetendeka pale. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa, lakini kuna siku moja akaja akakutana na Yesu, na wanafunzi wake wakamuuliza swali, akamwambia, sasa katika upofu wa huyu mtu ni kwamba ni nani aliyekuwa ametenda kazi kati ya hawa wawili? Ni kwamba aidha ni wazazi wake ama ni yeye mwenyewe? Yesu akawajibu akawaambia, wazazi wake hawakuwa wametenda dhambi wala yeye mwenyewe. Lakini kwa nini ilitendeka hivi? Akawajibu akawaambia, ili kazi za Bwana zipate kuweza kuonekana ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ili nguvu ya Bwana ipate kushuhudiwa ndani ya huyu mtu ambaye alikuwa ni kipofu. Kumbuka amekuwa mzee, lakini tunaambiwa alikuwa ni kipofu tangu kuzaliwa. Yule mtu alikuwa anaumia maisha yake yote, lakini kumbe ilikuwa ni kwamba Bwana akija kumponya, kuna wengine wapate kuweza kusoma kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika tendo hili nataka tusome kitu ili unajua palipo na sherehe hii ni kwamba kuna watu watakula chakula, kuna watu watakunywa, kuna watu watafanya tu mambo mengi, lakini ningekusihi isije ikawa utaondoka na shibe tu ya tumbo, isije ikatokea kwamba utaondoka na kwamba kulikuwa na watu wengi ikawa hiyo peke yake, lakini unatakiwa kujifundisha ndani ya hili jambo ambalo Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee kitabu kimoja hapo, nisomee Mhubiri 7 mstari wake ni wa 14. Mhubiri 7 mstari wake ni wa 14.
Nitasoma Mhubiri 7 mstari wa 14.
Ndio. Sikilizeni haya maandiko eh. Haya maandiko huwa kuna vile yanajieleza. Ili sasa wakati nitakapokuwa naendelea pia ujue kwamba Biblia imesema nini.
7 mstari wa 14.
7 mstari wake ni wa 14.
Anasema hivi: siku ya kufanikiwa ufurahi,
Ndio. Siku ya kufanikiwa unatakiwa ufurahi.
na
Ndiposa tunafurahi leo eh?
siku ya mabaya ufikiri.
Na siku ya mabaya ufikiri.
Mungu ameifanya
Mungu anasema Mungu ameifanya
hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inasema wakati wa furaha ufurahi, lakini wakati wa mabaya ufikiri. Kwa hivyo katika haya yaliyotendeka ni furaha, lakini je, nataka tufikiri sasa kwamba tumejifunza nini ya hili tendo lililotendeka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ili nisije nikauka na kuhubiriwa tu, nisije nikauka na ndani tele tu, Lakini kuwe kuna kitu ambacho ni neno la uzima litakuwa limeingia ndani mwangu. Nikiondoka hapa, niondoke na shibe ya tumbo, alafu niondoke pia na neno ambalo litakuwa linaweza kunipatia uzima pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wa kufikiri sasa. Haleluya. Sasa tunasoma nini? Nataka tuende kwa kitabu sasa, kwa sababu wacha nieleze kitu hapa. Nimesema katika tendo hili wazazi wake wanafurahi, babu yake anafurahi, na wale wengine wote akina mashangazi na wote wanafurahi, na hata mtaa pia unafurahi, na sisi sote tuliokuja hapa tunafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema katika kufurahi ni kwamba tunafurahi, tumefurahi ndio, kwa sababu mtu wetu amerudi. Je, tunatafakari nini? Tunatafakari nini kwa sababu tumempata mtu wetu nasi tunafurahi? Sasa tunatakiwa kujua kwamba sisi pia nasi tumeumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amelitenda hili jambo ili tupate kujua kwamba tumeumbwa, kama jinsi tunavyofurahi kwa sababu mtoto wetu amerudi, basi tukajue kwamba tunaye Baba aliye juu mbinguni. Kama tunaye Baba aliye juu mbinguni, basi tukapate kuweza kurudi kwake. Nikisema kurudi kwake, sijamaanisha kwamba hatujalikiri jina la Bwana, lakini nimetamka jambo nikasema kuna mtu anaweza kuwa mguu wake uko ndani na mwingine uko nje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni katika hali ya kutafakari ili ukapate kuweza kuona, je, nimesimama sawa sawa? Hivi Yesu akirudi leo ataniona mimi ni mtu wake kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko naye Baba, kama vile tunavyofurahi mtoto wetu amerudi, je, unafikiria ni kama Baba aliye mbinguni atasikiaje amani ama atawezaje kushangilia kwa sababu mtoto wake amerudi? Kitabu cha Luka Mtakatifu 15 anza 1 ukisonga. Luka Mtakatifu 15 kuanzia 1 tukiendelea. Yesu ameupeana mfano pale tupate kuweza kujifundisha jambo.
Nitasoma Luka 15 mstari wa kwanza.
Ndio. Ndio.
Basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia na kumsikiliza, wakamnung'unika wakisema,
Watoza ushuru wote ndio. Ndio. Wakamnung'unika wakisema,
mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi,
anasema mtu huyu Yesu huwakaribisha mpaka wenye dhambi. Ndio.
tena hula nao.
Tena alafu hula nao.
Akawaambia mfano huu
Akawaambia mfano huu.
akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mojawapo,
Ndio. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo,
asiwaache wale 99,
asiwaache wale 99,
aende akatafute yule aliyepotea
aende akatafute yule aliyepotea hata amuone?
hata muone? Naye akisha kumwona
Naye akisha kumuona
humweka mabegani akifurahi.
kumweka mabegani akifurahi.
Afikapo nyumbani kwake
Afikapo nyumbani kwake
huwaita marafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
huwaita marafiki zake na jirani zake, akawaambiaje? Furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni
Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni
kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye,
kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye,
kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
kuliko watu 99 ambao ni wenye dhambi na hawataki kutubu.
Au kuna mwanamke gani
Ndio,
mwenye shilingi 10
simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mfano huu ikiwa Yesu ananung'unikiwa na wale Mafarisayo na waandishi, wanamwambia mtu huyu, wakisema mtu huyu anamaanisha mtu huyu Yesu, yaani yeye anakula mpaka na wenye dhambi, anawakaribisha kwake, alafu anakula. Umeona eh? Lakini yeye akawauliza, akawapatia mfano, akawaambia ni nani ambaye kwenu akiwa na kondoo 100, alafu mmoja katika wale kondoo akawa amepotea, wakabaki 99, ambaye hawaachi hawa wengine, akaenda kutafuta wale yule mmoja ambaye amepotea, na wakati atakapokuwa amempata, basi kumbeba mabegani mwake akaja mpaka nyumbani, alafu akawaita rafiki zake akawaambia, kuna kondoo wangu alikuwa amepotea, lakini hivi sasa amesharudi, nimempata. Sasa njoni tukapate kuweza kufurahi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Je, umejifundisha kitu kupitia kwa tendo hili? Kuna jambo lolote ambalo umepata kusoma kutokana na tendo hili? Ni kwamba Mungu amemregesha msichana huyu tupate kuweza kufurahi, lakini tukatafakari mioyoni mwetu, je, Baba anafurahi kwa kuwa sisi na yale tunayoyatenda? Bwana Yesu asifiwe. Je, anafurahi na yale tuyatendayo? Je, tunatenda yaliyo ni mapenzi yake? Tunatenda yanayompendeza? Kwa sababu anasema kama kukitokelezea mmoja na atubu, basi kutakuwa na shangwe, malaika mbinguni wanashangilia, kama vile tunashangilia kwa sababu mtoto wetu amerudi katika boma yetu, yuko hai. Nasi tunatakiwa kutafakari, kwa maana hata sisi pia nasi tuko na Baba wa mbinguni. Hakuna mwanadamu aliyejileta mwenyewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tendo hili linatufundisha kwamba kadri tunavyofurahi, je, tufurahi sisi Mungu akasirike? Je, tufurahi sisi wakati Baba hafurahii? Je, tufurahi sisi wakati sisi tunayatenda yasiyopendeza, lakini sisi tunafurahia kwa kuwa Baba amelifanya jambo jema la kuweza kumleta tena msichana huyu katika hali ya uhai? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kufahamu, na katika hilo andiko ukilifuatafuata ni kwamba kuna mahali alikuwa ameanza anasema, je, ni mwanamke yupi ambaye akiwa na pesa zake alafu ikapotea shilingi 10 ama ikapotea shilingi, asiye washataa na akatafuta nyumba yote, hata kama ni kutumia fagio akafagia ili shilingi ile ipatikane. Wakati itakapopatikana kuwaambia watu wake, basi ile shilingi ilikuwa imepotea imepatikana, alafu sasa watu wanafurahi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa kwamba Baba aliye mbinguni akafurahi kwa sababu tumeachana na ya dunia, alafu tunatenda yaliyo mapenzi yake. Baba aliye mbinguni anapendezwa na hali kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatufundisha kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna. Si mshasoma hapo? Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hii inatuambia nini? Kwamba kama wewe utakuwa ni mtenda mema, basi inamaanisha utavuna mema, na kama wewe utakuwa ni mtenda mabaya, basi hauwezi kuvuna yaliyo mema, utavuna yale yaliyo mabaya, kwa sababu ukipanda muhogo utang'oa muhogo, sawa eh? Na ukipanda mgomba utavuna ndizi. Haijawahi kutokea mgomba ukiwa unazaa machungwa, kwa sababu itakuwa ni maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii inatuelekeza kwamba ili wewe upate kutendewa mema, na ndiyo Baba afurahi, kwa sababu ukitendewa mema si wote afurahi. Lakini sasa wakati utakapokuwa unafurahi, je, unayoyatenda wewe yatakuwa ni mema ya kustahili? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunatakiwa kutafakari. Kuna jambo moja limetokea katika kitabu cha Yona. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kumweleza Yona kidogo. Yona alikuwa amepewa kazi ya kwenda kuhubiri Ninawi, kwa sababu Ninawi ilikuwa inatenda yaliyo machukizo mbele za Mungu. Na pengine nifafanue kwa nini atumwe Yona kwenda Ninawi, na wakati Biblia linatuambia kwamba Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa. Kwa nini mji mkubwa ukakosa mtu wa kuweza kuhubiri injili huko mpaka atume Yona? Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa kuna sababu. Sababu inaweza kuwa ni kwamba labda wengi wale waliokuwa kwa upande ule hawakuwa wakiyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Inawezekana labda hata wale wachungaji walikuwa kule walikuwa wakielekeza watu kusini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akatumwa mtu ambaye atakuwa mtimilifu, akaonekana Yona. Yona akapewa kazi, wewe nenda Ninawi ukahubiri injili, maana hawa watu wasipoacha maovu yao nitakuja niwapige.
Bwana Yesu asifiwe. Basi Yona akapewa kazi hiyo, lakini Yona akapatwa na uzito wa moyo, akataka kwamba atoke hapo mahali ili apate kukimbilia sehemu inaitwa Tarshishi. Bwana Yesu asifiwe. Basi alipopanda ile meli, kila mtu anajua kwamba iliyumba yumba, lakini hatimaye akamezwa na samaki. Wakati alipomezwa na yule samaki, wakati samaki alipomtapika hivi, akajipata yuko Ninawi. Alitaka kuhepa lile jukumu, lakini akajipata yuko Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule Yona akafika kule na akaenda kuhubiri injili ya Bwana, lakini wakati alipokuwa akihubiri na kuweza kuyanena na ujumbe ule alikuwa amepewa na Bwana, ikafika kiwango ambacho watu wakausikia ujumbe ule. Alipomaliza kuhubiri, tunaambiwa kwamba Yona alitoka pale nje ya mji kidogo, akasimama kando, alafu akajenga kibanda hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna jambo lilitendeka pale ambalo hili jambo linatakiwa litupatie tafakari siku ya leo, lipate kuweza kutufundisha jambo, tupate kujua katika tendo hili tunafundishwa nini. Soma kitabu cha Yona, kitabu cha Yona 4, anza mstari wake ni wa 5. Kuna kitu pale ambacho tunataka tukitazame na tukisome, ili tusije tukabaki tunafurahi, lakini tunafurahi sisi na Baba wa mbinguni anakuwa amechukia kwa sababu ya matendo yetu. Tutakuwa hatujasoma, na maandiko yametuambia kwamba kuna fundisho katika kila jambo linalotendeka. Soma kama umepata. Tafuta, ukipata utaniambia umepata. Okay, kitabu cha Yona 4 mstari wake ni wa 5. Nitasoma, inasema, ndipo Yona akatoka mjini akaketi upande wa mashariki wa mji akajifanyia kibanda huko. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa mahali hakuna miti mikubwa, ndio maana kumetengezwa hili hema hapa ili watu wapate kujiziba jua. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yona pia naye alienda akafanya hivyo hivyo, akatengeneza hema pale ili apate kujiziba jua, kwa maana jua lilikuwa ni kali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ehe, umepata? Kama umepata endelea.
Yona ngapi?
Ilikuwa ni Yona 4, nimeanza mstari wa 5. Anza hapo hapo tukiendelea, ili nisije nikawa nahubiri peke yangu.
Nitasoma kitabu cha Yona 4 na mstari wa 5.
Ndio.
Ndipo Yona akatoka mjini
Yona akatoka mjini
akaketi upande wa mashariki wa mji,
akaketi upande wa mashariki wa mji,
akajifanyia kibanda huko,
akajifanyia kibanda huko,
akakaa chini ya uvuli
akakaa chini ya uvuli, hata
hata aone mji umekuwaje.
aone mji umekuwaje. Yaani ni kwamba umetumwa mtu uende ukamuokoe. Basi Yona akaenda pale akahubiri Injili, akawaambia Bwana amechukizwa na matendo yenu, kama mkiendelea katika hali hii, basi Mungu amenipa ujumbe kwamba ataurarua mji huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa mpaka mfalme alivua mavazi yake ya kifalme akashuka chini, wakavaa mavazi ya kigunia, wakajipaka matope na majivu. Hakuna aliyesalia, kuanzia mama, baba, mtoto na hata wanyama wa kufugwa, wote wakaamrishwa kufunga kwa muda wa siku 3 ili Mungu akapate kuweza kuiondosha ghadhabu ile ambayo alikuwa aipige au aupige mji ule wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alipomaliza kuhubiri akasema sasa ujumbe wa Bwana umefika, ndiposa akajitenga kando ili aone sasa Bwana ataufanyaje mji ule. Bwana Yesu asifiwe. Alipomaliza kuhubiri akasimama kando, akaenda akajitengezea kibanda mahali ili aone Bwana ataufanyaje mji huu. Ndio, endelea.
Mstari wa 6 unasema hivi: na Bwana Mungu aliweka tayari mtango,
Na Bwana alikuwa tayari, aliuweka tayari mtango. Unamanya mhango?
akaufanya
Ura uno wa kuambala urao ambao uko unaja la mahango na galabu. Sivyo? Alitayarisha mhango. Haya mhango unaotendaje?
Akaufanya ukue juu ya Yona
Akaufanya ule mtango ukue juu ya Yona.
ili uwe uvuli,
Sasa ule mtango si ametengeza kibanda kama hivi, alafu Bwana akatayarisha mtango ukamea mahali hapa, alafu ukapanda juu ukakua ukafunika kile kibanda, Yona akawa yuko chini yake.
ili uwe uvuli juu ya kichwa chake
Ndio.
na kuponya katika hali yake mbaya.
Na kuponya katika hali yake mbaya. Kulikuwa kuna jua kali pale mahali, ikawa Yona anaungua na jua, akatengeza kibanda. Bwana akasema wacha nipelekee mti. Ule mmea ukakua mara moja kwa siku moja na ukatanda pale mahali, alafu Yona akawa yuko chini ya kivuli. Ndio
Basi Yona akafurahi.
akafurahi. Tunaambiwa kwamba Yona akafurahi sana kwa sababu ule mtango umekuwa chini ya kivuli. Ndio.
Lakini siku ya pili kulipopambazuka, Mungu akaweka tayari buu,
Lakini siku ya pili ndio Mungu akafanya nini? Akaweka tayari buu.
nalo buu likautafuna ule mtango
Buu likautafuna ule mtango. Si amekwisha kufurahi, ameuona mtango umetanda na umefunika pale mahali, pana kivuli kizuri, hata ameanza kusikia amani moyoni. Lakini Bwana akatayarisha buu lile tayari kuutafuna ule mtango.
ukakatika.
Ule mtango ukakatika.
Basi ikawa jua ilipopanda juu, Mungu akaweka tayari upepo wa mashariki.
Ndio. Akaweka tayari upepo wa mashariki, upepo ule wa kusukuma, ule upepo ambao una uwezo wa kung'oa hii nyumba, ukaja ukapiga ule mtango tayari umeliwa na buu, alafu ile hema yake alikuwa ametengeza ikaja ikapigwa na upepo ikafunguka kabisa, akabaki pale hali vile vile kama ilivyokuwa kwanza. Ndio.
Hari nyingi jua likapiga Yona kichwani,
Likamrudia tena jua likamtwanga vizuri kabisa kichwani mpaka akasikia kufurahi. Sasa anajiuliza maswali, huyu Mungu naye amenifanyia nini? Mungu mbona ameyafanya haya? Alikuwa ameniwekea kivuli, lakini sasa mbona hivi Mungu ameniwekea?
hata akazimia,
Ndio, hata akazimia,
naye akajitakia kufa,
akajitakia kufa, akasema
akasema, ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
afadhali nife mimi Yona kuliko kuishi, maana haya anayonifanyia Bwana hata siyaelewi.
Mungu akamwambia Yona,
Mungu akamwambia Yona,
je, unatenda vyema kukasirika kwa?
je, Yona wewe unatenda vyema kukasirika kwa sababu ya kuwa unaona kwamba huna kivuli? Ndio.
Naye akasema, ndiyo natenda vyema kukasirika
Naye akasemaje? Akasema Yona akamjibu Bwana akamwambia, ndiyo natenda vyema kukasirika hata kufa.
hata kufa. Bwana akamwambia, wewe umehurumia mtango
Akamwambia Yona, mbona sasa umeuhurumia mtango ambao huo mtango hata si wako kwanza, kuunyarire mbele huo mhango bekumanya kolikongola huo mhango si wako na wenda kuona wemera kare na kula kare pasi kumwenga.
ambao hukufanyia kazi,
Sasa vino sasa mbona utuye unatukizwa ni muhango ukalomo muhango weliwa? Ndio,
uliomea katika usiku mmoja na kuangamia katika usiku mmoja.
ndio.
Na mimi je, haikunipasa kuhurumia Ninawi,
Akamuuliza Yona, hivi umekasirika kwa sababu ya kuwa mtango umeliwa, alafu umekasirika kwa kuwa hati wewe unapigwa na jua, unaona kama unafanya sawa? Hivi unaona ilikuwa ni sawa kweli Ninawi iangamie? Yaani anamjibu kwa sababu gani? Alitaka Yona alitaka kumwambia aende Tarshishi, asiende kule Injili, amalize Injili ama kufikisha ujumbe wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akamwambia, je, unaona unafanya vyema kukasirika? Kwa sababu Ninawi ni mji mkubwa na kuna watu wengi hapo ndani, lakini nilipokuwa nimekutuma mbona hukuenda? Na hivi sasa nimeweka mtango ambao mtango wewe haujui, nimeung'oa kwa sababu huo mtango ni wangu. Mbona unauhurumia mtango na kukasirika kwa ajili yake? Malizia.
mji ule mkubwa ambao ndani yake wamo watu zaidi ya 120,000 wasioweza pambanua katika mkono wao wa kulia wala mkono wao wa kushoto?
Ndio, ndio.
Tena wamo wanyama wa kufugwa wengi sana.
Kuna wanyama wengi wa kufugwa.
Wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa anamdhihirishia Yona kwamba kama vile ambavyo haukutaka kuwatendea wema watu wa Ninawi wakati nilipokutuma uende ukawahubirie Injili, ni kwamba kuenda kule alifanya kulazimishwa, kwa sababu isingekuwa kwa sababu meli iliyumba, alikuwa anaondoka anakimbia kwenda Tarshishi, lakini akafanya kubebwa akawekwa pale. Yani ni sawasawa na kusema akaifanye kazi ya Bwana kwa lazima. Basi akaenda kuifanya, lakini akaonyeshwa mfano ule kwa ajili ya ule mtango. Akaambiwa, nimeweka kivuli ukasikia vizuri, na sasa kivuli nimekiondoa, unasikiaje? Akasema nasikia kuumia. Akaambiwa basi hivyo unavyosikia kuumia ndivyo nilivyokuwa nasikia kuumia kwa ajili ya mji wangu unaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawa anafundishwa kwamba ukiyatenda mema na wewe upate kutendewa mema. Ndio maana nikasema Bwana ametutendea mema kwa kutupatia msichana wetu. Je, sisi tunafikiria katika maisha yetu na wokovu tunatendaje yaliyo mema ili yampendeze Baba wa mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa watimilifu. Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu, basi ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utapata mtu yuko katika njia panda, ni kwamba anautaka ukienyeji na pia anautaka Ukristo. Kristo si wa kuchanganyiwa. Nataka tusome fundisho hili tupate kuweza kujua kwamba kama tunavyofurahi kwa ajili ya sherehe hii, basi tukatende yaliyo mapenzi ya Baba, ili Baba aliye mbinguni pia akapate kufurahia na kusherehekea. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Ninamalizia hivi niondoke. Nimesema kipindi niondoke hapa nataka kuachia tafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema nataka kuachia tafakari. Kipande hichi sitakizungumzia vile, lakini nataka kuwapa tu tafakari, yaani kwamba tafakari katika moyo wako, alafu wewe mwenyewe utapata kujijua, je, ninaenda katika njia ya sawa na watumishi wa Mungu wako. Kama unaona kwamba una tashwishi juu ya hilo, uulize, je, hili linapendeza mbele za Bwana? Ili usije ukasimama ukasema tunaenda mbinguni, kumbe hatuendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa tu tafakari. Wacha nikupeleke bustani ya Edeni. Nimesema ndio namalizia hivyo. Nakupeleka bustani ya Edeni. Unajua shetani alifanya nini? Shetani aliwapata wale watu wakiwa katika hali ya utimilifu. Aliwapata wakiwa wamevalishwa mavazi ya utakatifu. Aliwapata wakiwa tunaambiwa kwamba walikuwa wako uchi, lakini hakuna aliyejiona kwamba alikuwa yuko uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wamevishwa utukufu wa kipekee, hakuna aliyeweza kuona kwamba kuna hili na lile linaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akatafuta mbinu ya kwamba apate kuweza kufika pale, na akaenda akatumia ile mbinu ni maarifa. Ndiposa unajua shetani huwa anaupiga umoja. Hata katika kusanyiko unaweza kupata analeta watu wa kuleta chukichuki ili watu wakosane. Kwa nini? Kwa sababu wakishatengana ana nafasi ya kupanda mbegu isiyofaa, na kule kwingine ana nafasi ya kupanda mbegu isiyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umoja ni nguvu. Wakati mtakapokuwa mnaelewana, atapandaje mbegu pale? Hawezi kupanda mbegu. Ndiposa wakati alipokuja kuuliza habari za bustani ya Edeni, Adamu alikuwa hayuko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa Adamu alikuwa hayuko, akapatikana yule mwanamke pale, alafu sasa ndio akaelezwa yale maneno. Bwana Yesu asifiwe. Alipoelezwa yale maneno akakosa kuficha siri, basi akafunua ile siri ya bustani ya Edeni, alafu yaliyotendeka ni kwamba hatimaye wakajipata wako uchi. Kwa hivyo shetani alikuja akawavua nguo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati alipowavua nguo, nimesema walikuwa wamewekwa yani walikuwa wamevishwa utukufu wa kipekee, utukufu ambao yani ulikuwa si wa kibinadamu, yani hawakuwa na ufahamu wa mambo kama hayo ya habari za kwamba mtu yuko uchi ama nini. Ikawa ni kwamba wanaishi katika maisha ambayo Bwana alikuwa ameyakusudia, lakini jambo lile lilipoingia, basi hatimaye tunaambiwa kwamba walijipata wale watu walikuwa wako uchi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya kujitambua kwamba wako uchi, wakakimbia kwenda Matakataka, walienda kujifunika majani. Bwana Yesu asifiwe. Na walipoenda kujifunika majani, Mungu akatazama akaona kwamba haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Akaona haitoshi, akawavika Adamu na Hawa mavazi ya ngozi. Mshapitia hapo. Adamu ni kana kwamba alichinja mnyama alafu akawavika Adamu na Hawa mavazi ya ngozi, kwa sababu walienda kujifunika majani na ikawa haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule utukufu ambao ulikuwa na watu wale wa siku zile pale bustani ya Edeni ukaondoka. Wakati ulipoondoka, sasa mwanamke ama tuseme wanadamu wale Adamu na Hawa walipojiona kwamba sasa hawa watu walikuwa uchi, unafikiria walijiona kwamba wako uchi tu peke yake? Walijiona wako uchi mwili mzima, japo walipokimbilia kule msituni walienda wakajifunika sehemu zile walizoziona ziko sensitive zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ninajaribu kusema nini? Nakuja kwa tafakari. Wewe jiulize kwa sababu sijakuja kwa ajili ya hayo, lakini ninakupa tu tafakari. Hata wakati nitakapokuwa nimeondoka, ninaamini kama wengi wenu mko katika makanisa na mko na wachungaji, alafu katika hizo sehemu mnazoabudu ni kwamba kuna mwongozo wa Roho pia huko. Hebu ulizaneni maswali haya. Mwanadamu alipojiona yuko uchi baada ya kuwa shetani amemvua nguo, alafu akarudi yeye akamwambia, unaonaje ukijifunika na hii? Unaonaje ukijibandika hii? Unaonaje kama ukiweka hii? Unaonaje kama ukiweka hii? Ikiwa makusudio ni nini? Apate kujaribu kama kumridhisha kwamba ule uchi wake utakuwa umeondoka ama hauonekani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninakuja kwa maswali. Maswali haya sitaki uyajibu. Sawa? Sitaki uyajibu, lakini wewe kaa katika hali ya kutafakari. Ni nani aliyeweka fikira katika kichwa chako ama katika moyo wako, ama yani ni nani aliyekupatia mtazamo kwamba nywele za kipilipili hazikuumbwa na Bwana? Nani aliyekupatia hiyo tafakari? Nani aliyekupatia hiyo taswira ama mtazamo kwamba nywele za kipilipili hazikuumbwa na Bwana ama hazipendezi mbele za Bwana? Hiyo ni ya kwanza. Ni nani aliyekueleza kwamba nywele zinatakiwa kupakwa? Ushawaona wanapaka kama ni rangi labda ya yellow, wanapaka sijui ni rangi nyeusi, wanapaka wengine paka rangi nyekundu. Nani alikueleza ama ni nani aliyekupatia tafakari kwamba nywele zikiwa ni nyeupe ama zikiwa hivyo zilivyo hazifai? Ni nani aliyekupatia tafakari ya moyoni? Wewe tafakari. Ni nani aliyekupatia mtazamo kupata kuweza kutambua kwamba sikio lisipovalishwa, kwa mfano kama ni kitu kining'inie hapa, basi ni kwamba hilo sikio linaonekana liko uchi, ama hilo sikio ni kwamba haliko kamili? Ni nani aliyekupatia huo mtazamo? Tafakari. Mimi nimesema we tafakari tu, alafu utaona ni nani aliyeyafanya hayo. Ni nani aliyekueleza kwamba shingo ikiwa haina kitu imebandikwa hapa, itakuwa hiyo shingo iko kavu, ama hiyo shingo itakuwa haijafunikwa, ama hiyo shingo itakuwa iko uchi? Ni nani aliyekupatia huo mtazamo ama hiyo tafakari? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani alikueleza kwamba nywele zisiposukwa na kuwa na marangi rangi, hizo nywele zitakuwa si timamu? Nani aliyekupatia hiyo tafakari? Anaitwa the deceiver, yule muongo, yule shetani ambaye baada ya kuyafanya haya alafu akarudi na kitu chake sasa, anakwambia anakwambia vaa hii, anakwambia vaa hii, na yule mwingine anakwambia vaa hii. Ukivaa hii ndio unakuwa sawa, na hii ingine ukivaa hii utakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyekufanya hivyo? Shetani, yule aliyekuja pale bustani ya Edeni, yeye ndiye amechukua nafasi hiyo ya kukupatia hali ya kwamba Bwana hakumalizia kazi hapa, kwa hivyo wacha nimsaidie kumalizia hii kazi.
Ninasoma andiko moja, nasoma andiko moja juu ya hiyo, alafu mimi niondoke hapa. Nafikiri yale niliyoweza kuyanena siku ya leo Bwana atakuwa ameyasikiza na atakuwa mmeyasikiza na mtaweza kutafakari katika akili zenu. Tafakarini katika mioyo yenu, jiulizeni haya maswali, waulizeni wachungaji wenu maswali, waulizeni watumishi wenu maswali, wakapate kuweza kuwajibu juu ya haya, alafu kupata huo mwongozo. Kama inampendeza Bwana fanyeni, kama haimpendezi Bwana acheni, kwa yule atakayeona kwamba itakuwa inafaa. Nimetangulia nikasema nikiamba iza naona siambire itsinzwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiamba iza naona siambire itsinzwe, mimi nimesema kila mtu aweze kutafakari katika mawazo yake. Je, ni sawa? Namalizia na kitabu cha Isaya 45:9. Tafuta hiyo andiko, Isaya 45:9. Sijui kama ni hapo. Tukipatana tusome hilo andiko, alafu tuko katika hali ya mtazamo. Alafu nimesema wewe ukitafakari moyoni mwako, nimesema mko na watumishi huko, waulizeni maswali, yakiwa yatakuwa yanapendeza mbele za Bwana endeleeni, yakiwa hayapendezi mbele za Bwana wacheni. Ukitaka kuacha ni sawa, na ukitaka kuendelea pia endelea, kwa sababu maandiko yanasemaje? Kila mtu atalipwa kwa kadri ya matendo yake. Kwa kadri kile utakachokuwa umetenda utapata kulipwa, kiwe ni chema ama kiwe ni kibaya, utapata mshahara. Soma.
Nitasoma Isaya 45 mstari wa 9.
Ndio. Mstari wa 9.
Nasema hivi: ole wake ashindanaye na muumba wake,
Inasema ole wake ashindanaye na muumba wake.
kigae kimoja katika vigae vya dunia.
Kigae kimoja katika vigae vya dunia. Mimi ni kigae kimoja katika vigae vya dunia, kwa sababu tuko watu wengi. Sawa eh? Kwa hivyo kuna mimi, nilivyo mimi sivyo ulivyo wewe, ulivyo wewe sivyo nilivyo mimi, na wewe ulivyo sivyo alivyo mtu mwingine. Kwa hivyo kigae kimoja katika vigae vya dunia. Ndio.
Je, udongo umwambie yeye afinyangaye unafinyanga nini?
Yaani udongo unamwambia huyo anayefinyanga hicho chombo, unafinyanga nini? Huo udongo utakana nini? Muumbaji wayo nyungu chibira.
Au kazi yako hana mikono?
Yaani huo udongo unaofinyangwa ama chikala ni nyungu tuko na nyumba yo nyungu inamba mbona kuzanitengeza na mulomo, mbona kuzanitengeza na mkono, mbona hanu kuzanitengeza kuno yo nyungu ndo yambayo.
Ole wake amwambiaye baba yake wazaa nini?
Ole wake amwambiaye baba yake unazaa nini?
Au mwanamke
Au wewe mwanamke una uchungu wa nini?
una uchungu wa nini?
Yaani mwanarienda nini beju unakuza wewe mtu una uchungu wa kuvyala noni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema tafakari, nimelisoma hilo andiko ili upate kujua kwamba mimi na wewe tumeumbwa. Na maandiko yanasema wakati alipoumba alitazama na akaona hivi vitu ni vizuri. Sasa swali ni kwamba ile kasoro umeitoa wapi katika akili yako kwamba mimi haifai kukaa hivi katika nywele za kipilipili, lazima niziongezee sijui mavitu gani, makonge, sijui marasta, sijui mavitu gani na malewelewe mengi, lazima nijiwekee. Yaani unamwambia kwamba Mungu uliniumba na kasoro, sasa hapa wacha nikukamilishie. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Ela ngamba nikiamba iza naona siambire itsinzwe maneno kwa sababu Mulungu wako unagaga hivyo katikana papivo wakati kala kuna furahi naenza pia na tafakari, kwa sababu kuna habari ya Mulunguni. Wakati utakapokuwa unayatenda yaliyo.